Kwa majina anaitwa Shabani Milao, ni mkuu wa idara ya mipango huku manispaa mmezoea kumuita mchumi, sisi tunamuita afisa mipango wa halmashauri. Tumekuja kujifunza miradi mbalimbali ya maendeleo hasa kimkakati kwa lengo hasa la kutafuta miradi ya kuongeza mapato. Unajua halmashauri kama halmashauri jukumu lake kubwa ni kuongeza mapato ili kuweza kutoa huduma nyingi za jamii. Katika kuongeza hayo mapato, imebidi tutembelee baadhi ya miradi ambayo sisi tunaamini kwa namna moja au nyingine inaweza kaongeza mapato. Tumetembelea miradi kama mitano. Mradi wa kwanza ni mradi wa dampo ambao tumeona jinsi gani ulivyo bora. Miji yetu mingi itatakiwa sasa hivi tuiangalie katika mazingira ya kwamba inakuwa. Chalinze ni mji mdogo ambao sasa unakuwa, kwa hiyo kwa namna moja au nyingine kesho na kesho kutwa kutakuwa na matumizi makubwa sana ya takataka. Kwa hiyo mahali pa kutupa inabidi paone. Kwa hiyo tumejifunza jinsi gani dampo la hapa Tanga jiji linafanya kazi na tumeona faida yake ilivyo na umuhimu. Lakini vivyo tumetembelea mradi wa matofali. Ni mradi mzuri kwa kweli, ni mradi ambao sisi tunaamini, na kwa kuwa tunapata fedha nyingi za ujenzi wa miundombinu ya serikali na kwa kuwa gharama za ujenzi wa matofali ni kubwa sana, tunaamini kabisa kwamba tukiwa na mashine hiyo uwezekano ni mkubwa sana kuhakikisha kwamba wananchi au taasisi zetu za vijijini hasa zahanati na vituo vya afya na mashule vikawa na matofali ambayo yana ubora ambao umepimwa kulingana na matofali hayo. Lakini vile vile tulibahatika kutembelea kituo cha television ambacho tumejionea jinsi gani wananchi wanapata habari kwa urahisi, na tumeona ni kipindi ambacho wananchi wanatakiwa kujua nini halmashauri yao inafanyia kazi au nini serikali yao inafanyia kazi. Kwa hiyo vipindi vile ambavyo wanasema vinaandaliwa hasa vya kata kwa kata au maendeleo ya kisekta yanaporushwa moja kwa moja, ni vizuri wananchi wakahabarika kwa urahisi. Sisi tumekipenda na tunaisifu sana jiji la Tanga kwa kufikia maamuzi haya ya kuwa karibu zaidi na wananchi. Lakini vile vile tulibahatika kuangalia ujenzi wa ofisi ya makao ya halmashauri. Imetumia gharama nafuu sana kutumia force account, which na sifu kwamba force account jengo limejengwa huwezi kuamini. Kama ingekuwa mkandarasi lazima ingezungumzia kwenye bilioni 3, bilioni 4. Lakini ukiangalia jengo limejengwa kwa shilingi bilioni 1.4, lakini ukiliangalia lina ubora mzuri kabisa na limejengwa kwa muda mfupi. Kwa sisi tusifu kwamba maamuzi ya serikali ya kuamua kutumia force account katika kujenga miradi yake. Lakini vile vile tunatarajia pia kupita katika kuangalia duka la dawa ambao tunaamini kabisa kwamba kupitia hii wanaita Drug Revolving Fund, taasisi uhaba wa madawa hautokuwepo tena. Wananchi watakuwa na uwezo wa kununua dawa taasisi, maduka ambayo yapo jirani, badala ya kukuta kwamba dawa haipo, iko MSD ni mbali au madukani hakuna. Kwa hiyo gharama hizo za kuzunguka kutafuta dawa itakuwa zimepungua. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba safari yetu sisi kwetu imekuwa manufaa sana, kwa kuwa miradi mingi ambayo tumeiona, tumeona ina tija na itatusaidia sana sisi kule Chalinze kuhakikisha kwamba tunaenda kuianzisha kulingana na uwezo wetu. Sisi tunao uwezo wa mapato ya kutosha. Kwa hiyo badala ya kuwa kujikita zaidi katika miradi tofauti, sisi tutaangalia miradi mingi ambayo inaongeza mapato na kuweka manufaa kwa halmashauri ya Chalinze.
Majina anaitwa Jeni Steven Mfuko, ni mkuu wa idara ya utumishi na utawala, halmashauri ya wilaya ya Chalinze. Tunamshukuru mkurugenzi wa jiji la Tanga pamoja na wakuu wa idara na timu yote ya wafanyakazi wa jiji la Tanga. Tumepokelewa vizuri na kweli katika miradi ambayo tumekuja kujifunza tumeondoka na kitu ambacho na sisi tukienda kule Chalinze tunaweza tukaitumia hiyo elimu tuliyoipokea kwa ajili ya kuleta maendeleo kwa wanachalinze. Moja kati ya miradi ambayo tumejifunza, tumetembelea eneo la dampo, mradi ambao tumepata taarifa kwamba umejengwa kwa bilioni 8. Kwa kweli ni mradi wa kisasa na kwa kweli na sisi tumepata kitu ambacho tunaweza kwenda kufanya Chalinze ili kuwatendea haki wananchi wa Chalinze. Lakini pia tumetembelea mradi wa uzalishaji wa matofali kama mojawapo ya chanzo cha mapato, na tumeona kabisa kwamba ni chanzo ambacho kinaingizia jiji la Tanga mapato, ambapo tumeona gharama za uendeshaji pamoja na uuzaji ule wa matofali unainufaisha jiji la Tanga. Na sisi baada ya kujifunza tumechukua hii elimu ili tuweze kwenda kuitumia Chalinze, kwa sababu na sisi pale tuna vyanzo vya mapato ikiwemo kokoto. Kwa hiyo hata zile dust zinazopatikana baada ya kokoto Tunaweza tukazitumia ikawa ni mojawapo ubunifu kuanzisha chanzo hiko cha mradi wa matofali, na naamini utakwenda kunyanyua au kuongeza mapato katika halmashauri ya wilaya ya Chalinze. Lakini pia kabla sijamaliza, wenzangu watamalizia miradi mingine ambayo tumeiona. Tumetembelea pia mradi huu wa Tanga Television au Tanga TV. Kwa kweli tumeona vitu, tumejifunza, tumefurahi. Ni mojawapo ya kutoa huduma na kuitangaza Tanga, fursa zinazopatikana Tanga. Kwa kweli wanatanga tumeona kwamba wana fursa kwa kutumia hii Tanga Television kwamba wanaweza kuitangaza jiji la Tanga, wanaweza kutangaza halmashauri ya Tanga inafanya nini kwa wananchi wake. Kwa hiyo ni kitu kizuri ambacho sisi kama wanachalinze tutakichukua na kwenda kukifanyia kazi ili tuweze kuitangaza Chalinze. Chalinze ina vyanzo vingi vya mapato, ina fursa nyingi kwa maana ya uwekezaji, kwa maana tuna mbuga ile tuna Saadani, tuna eneo la uwekezaji kwa maana ya utalii kwenye hilo eneo la Saadani. Lakini pia tuna viwanda. Kama tunavyojua Pwani ndio source ya viwanda Tanzania, tunasema pwani ya viwanda. Kwa sisi wanachalinze tuko Pwani, tuko katika mkoa wa Pwani. Kwa kuna fursa kubwa ya uwekezaji. Kwa kupitia mradi huu wa Tanga wa tuliona wa Tanga Television, na sisi tukienda kufungua Chalinze Television, tutatoa fursa kwa wanachalinze kuitangaza Chalinze na kutangaza fursa mbalimbali ambazo zinapatikana Chalinze, ili watu waweze kujifunza na waweze kuja kuwekeza Chalinze na hatimaye uchumi wa Chalinze uweze kukua. Tunashukuru kwa ajili ya yote, tunashukuru kwa ajili ya Wanatanga wakiongozwa na mkurugenzi wao. Tunashukuru sana, karibuni sana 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 Chalinze.